Nawashukuru, namshukuru Mungu kwanza. Namshukuru na mama aliniomba niende, lakini kazi haijaisha bado. Mungu akijalia, tunataka tufike mbali mwaka huu.
Motisha iko vipi sasa hivi?
Hawa wachezaji wako wazuri, na wanahamu, na hisi mmeona gemu kwamba kila mchezaji alikuwa anatafuta ushindi. Kwa hiyo inaonyesha wachezaji wako kwenye hali nzuri. Basi hilo nawatakia kila naam.
Ni furaha kiasi gani mnakuja kucheza mechi ya ugenini, I mean mechi ya nyumbani mkiwa tayari mmekwisha fuzu kama vile?
Inasaidia, tunataka tuwe tunaongoza kundi. Kwa kuongoza kundi mnajua faida yake kwamba mechi ya robo tutaanzia nje. Ukiwa unaongoza kundi, timu ambayo unacheza naye anaogopa kwamba unacheza na anaongoza kundi. Kwa hiyo inaleta unafuu kidogo kwenye mchezaji. Kwa hiyo tunataka mechi ya Jumapili, Mungu akijalia, tushinde ili tuoneshe kwamba Simba na Tanzania ni nchi ambayo ina mpira.
Simba kufuzu tena robo fainali sio sherehe. Ukitazama kwa safari hii kila kiu ya mwana Simba ni kuiona ikifika timu nusu fainali. Unaona ikifika huko kwa safari hii?
Unajua kuna usemi unasema dawa na dua zinafanya kazi. Ukiwa unakula dawa tu, lakini kama Mungu hajakubariki utakuwa huponi. Kwa hiyo dua na dawa zinaendana. Kwa hiyo upande wa wachezaji wana dawa, lakini dua tunaomba kwa wananchi. Lakini inshallah mwaka huu hatutaishia kwenye robo finali.
Asante.